Ya kocha wa mabingwa wa kihistoria Nasreddine Nabi. Kocha huyo kwa sasa yupo na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa sasa wanachokifanya ni kuweza kuweka kikosi hicho na utimamu wa hali ya juu kuelekea katika mchezo wao wa hatua ya awali katika michuano ya klabu bingwa, na huu ni mchezo muhimu na lazima washinde, na ndio maana na kwa juhudi kubwa ambazo wanazionyesha wachezaji wa klabu ya Yanga Sports Club, tunaona kuwa wameweza kucheza michezo ya kirafiki ambayo imewaweka sawa na wachezaji ambao kwa sasa hawapo na kocha huyo, ambapo wapo katika majukumu ya kimataifa. Wao wameweza kupata mechi nzuri zaidi kutokana na kuweza kucheza na watu wakubwa, na akiwemo Khalid Aucho pamoja na golikipa Diarra ambaye alikuwa anaitumikia timu yake ya Mali, na wamesharejea na wanajiandaa na kikosi hicho cha Yanga Sports Club, na zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Rivers ya huko Nigeria, na kocha Nasreddine Nabi alishawatuma watu kuweza kuwasoma watu hawa na kutambua ni jinsi gani ambavyo wanacheza, na ameweza kuweka wazi kuwa kikosi chake kwa sasa anachokifanya ni kukiweka sawa na usajili bora ambao wameweza kufanya klabu ya Yanga Sports Club. Basi ni vitu vichache tu vya kuweza kuelekezwa kwa wachezaji hawa kutokana na uzoefu mkubwa waliokuwepo nao na kuelekea katika mchezo huo ambao ni mchezo muhimu kwa wachezaji, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club. Kila mtu anatamani kuona ushindi katika timu hiyo ya Yanga Sports Club, na ndio maana kocha huyo kwa sasa yupo na kikosi na ameweza kucheza michezo ya kirafiki na anatarajia kucheza mchezo wa mwisho wa kirafiki ambao utaweza kuiweka sawa timu hiyo, na timu hiyo ambao kwa sasa hivi inaongozwa na kocha huyo Nasreddine Nabi itakuwa na mafanikio makubwa pale tu ambapo ataweza kupata muda mrefu wa kuweza kuzoeana vizuri. Lakini kuelekea katika mchezo huu, kocha Nasreddine Nabi jukumu lake ni kuweza kushinda mchezo huu hapa ambao ni mchezo ambao wanayanga wanaosubiri kwa hamu katika michuano ya klabu bingwa hatua ya awali katika dimba la kwa Mkapa. Hatoki mtu na watashinda kutokana na jinsi ambavyo uzoefu ya maingizo mapya ambayo klabu ya Yanga wameweza kusajili katika dirisha kubwa la usajili. Usisahau kusubscribe.